Hii ni ripoti ya leo ikisikika kutoka wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, ambapo mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea. Na hii inakuletea kila ambacho kimefanyika. Fahamu kwamba mara baada ya Mwenge wa Uhuru kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo wilaya ya Misungwi, sasa umepokelewa wilaya ya Magu. Pale Kisesa hatua ya kwanza ilianza kutembelea miradi ambayo ipo pale, huku pia tukitizama wananchi wakijitokeza kwa hali kubwa kuhakikisha kwamba wanasikia ujumbe muhimu ambao unaletwa na Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha Watanzania kujitokeza zaidi, hasa kunako zoezi la kuhesabiwa sensa ya watu na makazi pale tarehe 23 Agosti 2022. Lakini pia moja jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanajikinga na virusi vya ukimwi, pia kutambua afya zao kwa kupima virusi vya ukimwi kupitia vituo vya afya. Lakini pia moja ya majukumu makubwa ambayo yamefanyika kunako wilaya ya Magu ama miradi ambayo imepitiwa na Mwenge wa Uhuru ikiwa na mlengo wa kukagua lakini pia kuizindua ni pamoja na mradi wa maji, lakini pia miradi ya shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi mpya. Leo ninakuletea hii ripoti kushuhudia namna gani wananchi wa wilaya ya Magu walivyopokea Mwenge wa Uhuru. Nafahamu kwamba moja ya zoezi kubwa ambalo lilitoka kutekelezeka ni la anwani za makazi, na mwenge huu umezindua mradi huo kunako wilaya ya Magu. Hebu tutizame. Hii ni ripoti ya leo ikinasikika kutoka wilaya ya Magu, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wa wilaya ya Magu walivyopokea mwenge kwa furaha. Hawakusita kukimbia na mwenge katika viunga vya wilaya ya Magu, na hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka pale kunako uwanja wa Sabasaba ambapo ndipo mwenge huo utakesha na kesho kuendelea na mbio zake za kutembelea miradi ya maendeleo na kufikisha ujumbe ambao umebebwa na Mwenge wa Uhuru. Hii ni ripoti ya leo, langu jina ni Amos Donald. Usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti ili uendelee kupata kile ambacho kinakujia kupitia DTV Online.
Twende, twende, mbio mbio, twende, vibe vibe, mbio mbio, mwenge mbio mbio, mwenge tunao.